Mnandi mmeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo umeonaje na Jean Charles Ahoua na Fabrice Luamba Ngoma ndo amewapatia nyinyi alama tatu leo? Mchezo kwa ujumla umekuwaje kwenu?
Kwanza mheshimishe mchezaji wetu kutoka Afrika Magharibi, ni mchezaji mwenye uraia pacha, ana uraia kutoka Afrika na pia ana uraia kutoka China. Huyo ni Mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania.
Unaonaje mchezo kiujumla? Simba mmeingia kwa namna ya kuanza kucheza kwa timing, tunaona mnapata goli la ushindi kipindi cha kwanza. Wengi walitegemea labda Simba mngepata magoli mengi, maana wanawatania kwa nini mnashinda moja moja chupli chupli, mnashinda kwa kujiegemeza kwenye ukuta ili mradi mpaki basi game ishe mchukua alama tatu kwa mbinde.
Kwanza watu wanatakiwa watambue kuna ligi kuu Tanzania bara, alafu kuna kimvuli cha ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna wenzetu wanacheza kimvuli cha ligi kuu Tanzania bara, alafu sisi tunacheza ligi kuu Tanzania bara. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hii ndio ligi kuu tunayocheza sisi. Alafu wengine wanacheza kimvuli cha ligi kuu. Mtu anafungwa goli moja, lakini mechi inayofuata anaenda kufungwa mpaka goli 4. Tena performance yake huioni kwenye mechi iliyopita na mechi ambayo anaenda kucheza. Kwa hiyo unaona kabisa kule mbona alicheza vizuri, mbona huko ameshindwa kucheza vizuri, kwa namna gani? Au ligi tofauti? Kwa hiyo unapata majibu kwamba hii ni ligi kuu, alafu wengine wanacheza kimvuli cha ligi kuu.
Unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba umeona JKT Tanzania walivyocheza na Simba. Si uliwaona pale KMC mpaka viongozi wamevamia uwanja, lakini mechi iliyopigwa pale jana Chamazi walivamia uwanja. Tena walitangulia wao kwa goli la faulo, lakini mechi inatamatika wamefungwa goli ngapi? 3-1. Uliona walivamia uwanja. Lakini mechi walicheza na Simba pale KMC, si walivamia uwanja? Sasa ile manake ndio ilikuwa ligi kuu. Kile kilichocheza jana ni kimvuli cha ligi kuu. Si umeelewa kwa makini? Kwa hiyo binafsi yoyote anaocheza na Simba anacheza ligi kuu. Ila akicheza na timu nyingine manake hachezi ligi kuu, anacheza kimvuli cha ligi kuu. Kwa hiyo binafsi kushinda goli moja kwa Simba, huu manake wanaingia kwa nidhamu, wanapambana, wanajituma. Na ndio maana mtu anafungwa goli moja, na ukimwona mtu kafungwa goli 5, goli 4, manake alishindwa kumheshimu Simba. Simba ukishindwa kumheshimu kupiga goli 7, goli 8 kawaida. Costa shai kupigwa goli 8 hapa. Sawa? Alipigwa goli 8, alipigwa goli 7. Masobwile aliwahi kupigwa goli 7 na Simba kwa sababu aliingia bila nidhamu. Kwa ukiingia bila nidhamu lazima upigwe hizo goli. Tanzania Prisons ilitoka pande ligi kuu. Katika karia yake ya soka ile timu haijawahi kufungwa goli 7. Lakini ilifungwa na goli 7 na timu gani? Sio Simba Sports. Kagera Sugar toka pande ligi kuu ashawahi kufungwa goli 5 na Simba. Lakini wamefungwa pale kwao goli 5 na Simba. Na lakini ndani ya misimu mitatu Simba hana matokeo mazuri pale. Lakini wameenda kupigwa goli 5 pale pale kwao. Kwa sababu gani? Waliingia uwanjani bila kumheshimu Simba. Simba unapocheza naye lazima umheshimu. Usipomheshimu lazima akudhalilishe. Sisi tulipiga Horoya goli 7 kwa sababu gani? Walikuwa na nafasi wao kwenda robo finali. Walijua kabisa tukishinda mchezo huu hapa dhidi ya Simba hapa Tanzania tuna qualify kuelekea robo finali. Lakini kilichotokea wakala pale goli 7 kwa bila. Hata goli la offside hawakupata pale. Hiyo ndio Simba. Kwa hiyo ukicheza nayo iheshimu kwanza ndipo ufungwe goli chache. Usipoiheshimu basi unaenda kupigwa kipigo cha mbwa mwizi. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni kelele tu kwa majirani zetu, kwa sababu wao saizi wanacheza kimvuli chao cha ligi, si ati kuhusu. Wake lengo lao wanataka kuongoza ligi. Sasa sijajua ligi gani wanataka kuongoza wao. Ligi kuu Tanzania bara, klabu bingwa barani Afrika, shirikisho au Mapinduzi Cup au FA yetu hapa ndani, au vikundi vya vikoba vya kina mama nyumbani ndio wanataka kuongoza.
Bwana Mnandi, inaonekana ushindi huu wa leo dhidi ya Singida Black Stars unawapa kiburi sana.
Sio kiburi, tunazungumza kwa experience make tunaelewa nini tunakifanya. Sawa, ukishazungumzia Simba umezungumziwa kitu ambaye chenye thamani kubwa katika ardhi ya Tanzania. Ukizungumzia timu nyingine umezungumzia vitu ambaye havina thamani katika ardhi ya Tanzania. Yaani ni vitu hata ukivikuta dukani vina thamani ndogo sana. Wewe ukikuta nguo inauzwa shilingi 100, hivi tutasema hiyo ina thamani? Lakini unapoenda dukani nguo lazima ianzie kuanzia 10,000 kwenda mbele, sio shilingi 100. Maana ni kitu ambaye hakina thamani. Ndio wao wengine ukizungumzia Simba ni timu yenye thamani kubwa. Na hiki vinavyoendelea vyote kutokana na ubora wetu, ubora wa wachezaji wetu, ubora wa benchi letu la ufundi, ubora wa viongozi pamoja na wanachama na mashabiki. Unaona wanachama na mashabiki wanavyosafiri kwenda mikoani, wanatumia gharama zao za pesa. Hawalipi na Simba Sports wale. Wanaacha majukumu yao, wanaacha familia zao, lakini wanaenda kuisupport Simba. Mimi kwanza niwapongeze mashabiki na wanachama ambao wamejitolea kutoka mikoa mbalimbali na kwenda kuisupport Simba kila ilipo Simba. Kwa binafsi kwanza niwapongeze, ni jambo kubwa kwa sababu wanatumia gharama kubwa, wanapoteza muda wao kufanya shughuli zao mbalimbali za kijamii, lakini wanaenda kwa ajili ya Simba. Kwa binafsi tuwapongeze, na sisi tuko nyuma yao ambao hatujaweza kusafiri, tuko nyuma yao, tunaendelea kuisupport Simba kwa pamoja. Kwa binafsi niwapongeze sana kwanza, afu tutaendelea na habari.
Tumeona leo Pinipini Kamara akifanya vizuri sana, akifanya Simba itoke bila kuruhusu goli na yeye mwenyewe akichukua clean sheet. Lakini vile vile tunamwona Jean Charles Ahoua anahusika kwenye mchezo wa leo, anatoa assist nyingine. Lakini vile vile tunamwona Fabrice Luamba Ngoma Anawafurahisha tena wana Simba. Mchezo huo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars, bila shaka Mnandi umefurahia sana leo.
Lazima ni fly na sio leo. Mimi nimeanza kufly toka mwanzo wa msimu. Nilizunguka mapema na niliongea kabisa kwamba jamaa zetu msimu wao wa sadaka lawe. Sawa, ile mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose, umeshaisha. Ukishaona kombe linaenda kuzikwa, yani umechukua mara tatu ndo la kwako. Manake upiga hesabu kwamba kombe lolote jipya, hiyo ni mali ya Simba Sports Club. Tumeanza toka ligi ianze 65 ndo tulikuwa mabingwa wa kwanza, tukachukua ubingwa mara ya pili 66, 67 tukachukua Cosmopolitan, 68 ndo wakaenda kuchukua wao. Na hapa katikati walichukua mpaka 17, nadhani unakumbuka walichukua mara tatu. Lakini kutoka hapo tukaenda tukachukua sisi miaka minne mfululizo. Lakini sasa wameshachukua mara tatu. Tunasema hapo ndo walipofika na ndo mwisho wao. Kutoka hapa ni zamu ya Simba naenda kuchukua tena. Ubingwa wote mpya lazima aanze kuchukua Simba. Wengine wote hao vyamba mkumbe lazima wafuate nyuma yetu. Kama unavyoona saizi wanasoma namba tu ya jezi ya Simba. Sasa hivi kila wakikaa wanaangalia namba 13 ya Ateba, namba 14 ya nani ya Brother Kiamza. Wanaangalia namba 24 ya nani, namba 34. Yaani wanataja mchezaji baada mwingine wa Simba kwa sababu umekaa nyuma. Lazima usome namba za wachezaji kwa sababu namba ziko mgongoni. Lakini wao kukaa mbele sijajua atakaa mbele mwaka gani kwa sasa. Hii 2024 wameshindwa kukaa mbele kwenye kundi lao kwa ubingwa, wanaburuza kia. Na huku kwenye ligi kuu binafsi ingekuwa tunacheza vile mechi sita kama zile, yani ligi ingekuwa timu sita na huku nao ingekuwa wanaburuza mkia. Ila kwa sababu huku timu ziko nyingi na ndio maana saizi na wao wanajidaidai kidogo kutupumulia pumulia pale, yani kutusabiki wanafagia fagia. Unajua unapoandaa chumba chako usipofunga AC basi angalau funga hata panga boy, angalau upate upepo wa baridi, huo unakupepea pepea ukitoka kwenye shughuli zako ngumu. Ndio kinachoendelea kwa sababu wao binafsi ni AC yetu. Wanapozungumza sisi ndio tunapata faraja. Yaani tunaendelea kunawili pale juu tulipokuwa kileleni. Kwa hiyo binafsi mimi naendelea kuambia tu waendelee kuongeza baridi, sababu pale juu tunahitaji baridi liongezeke ili tuendelee kutamba vizuri. Sasa pale hatushuki bana. Yaani hatushuki mpaka tunainua kwapa. Hatuwezi kushuka mpaka tunainua kwapa. Wao kidele wanachokitaka cha kukaa kilele, basi wakatafute vibandasi wakae, lakini mlima ule hawezi kupanda.
Ina maana huo ndo maana ya ubaya ubwela.
Ndio maana ya ubaya ubwela. Wewe ulikuwa unaona Waarabu wamevamia uwanja Benjamin Mkapa au kuwaona pale? Uliwaona eh? Lakini kimewakuta nini? Kimewakuta nini? Manake ubaya umefanyaje? Waarabu umewafikia. Lakini na JKT pia si walivamia uwanja? Hawakuvamia uwanja pale. Baada ya kuamuru mkwaju wa penalty, benchi la ufundi na wachezaji wao wote wakavamia uwanja. Wakahisi mechi imeshaisha, wakaambiwa mechi bado. Tulieni mpaka mwamuzi amalize muda huu. Ukishaisha ndio mtavamia uwanja. Sasa hizi sio muda wenu wa kuvamia uwanja. Wakatulia, wakawekwa chuma ile. Safi, wanalia, wanalalamika, lakini kelele zote zinakuwa hapo upande wa pili, manake sound nzima iko Jangwani hapo.
Lakini wenzenu kesho anacheza dhidi ya Fountain Gate.
Wao wanacheza nini? Wanacheza ligi gani? Ah, sio NBC. Hicho kimvuli cha NBC. NBC imechezwa leo. Sawa? NBC imecheza leo. Wanaocheza kesho wanacheza kimvuli cha NBC. Kama walivyovaa logo NBC fake, na kesho wanacheza kimvuli cha NBC fake.
Unamaanisha nini?
Kwani logo waliovaa NBC wamevaa logo gani? So wamevaa nembo nyeusi na nyeupe. NBC ana nyeusi. NBC ana nyekundu. Lakini wao kwa sababu hawataki kuvaa rangi nyekundu, wanajifanya hii ligi ya kwao wamevaa rangi nyeusi. Sasa kesho wanacheza kimvuli pale cha NBC. NBC ligi imechezwa leo.
Itakuwa labda amepata kibali labda.
Kibali hawape nani? Yaani wao wanajifanya nchi wameiweka hapa kwa sababu si wamebeba mwenge ule kopi wa nchi yetu. Kwa hiyo ndio wanajifanya wamepata mandate kubwa wa kujifanya kwamba hii ligi ni ya kwao, hii ligi ya kwetu sisi.
Mnandi unaonekana una hasira sana.
Mimi sina hasira, sema kwamba hiyo timu inachelewesha maendeleo kwenye taifa la Tanzania. Mimi nilikuwa naomba tena ingefutwa hii. Isingekuwepo maendeleo ingekuja fasta kwenye hii ardhi ya Tanzania. Lakini kwa sababu ipo inachelewesha maendeleo, kwa sababu huu muda waliochukua wao ubingwa kulikuwa na watu sahihi watakuwa wachukue ubingwa na kuweza kufanyia kazi kimataifa. So unachukua ubingwa afu unaenda kule kila siku nimekufa kiume. Nimekufa kiume. Mwanaume unakufaje kiume? Mwanaume atakuwa upambane mpaka mwisho. Lakini sio unaenda kule unasema umekufa kiume. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kusema na ubingwa mara 30. Alafu unapiga hesabu na robo mbili tu za kimataifa. Kweli? Champions League una robo mbili unasema mimi bingwa mara 30, bingwa wa kihistoria Tanzania. Maana wanadhalilisha taifa letu. Lakini sisi umeona baada tulivyochukua kijiti 17 ile 18 kuchukua ubingwa. Hii miaka minne umeona ligi imepanda thamani. Ilikuwa huko nafasi ya 100, lakini ligi imeenda mpaka nafasi ya 5. Tulivyosema zile kelele zimekuwa nyingi, wanaenda mpaka kwa mama wasaidiwe. Tuliwaachia na wao wawe mabingwa. Hii miaka mitatu ligi imeshuka thamani, haijashuka. Kutoka nafasi ya 5 tulioiacha sisi 2021. Bado ipo hiyo hiyo kwenye ubora barani Afrika. Ligi yetu haijashuka. Si imeshuka mpaka nafasi ya 6. Kaishusha nani? Sio hawa. Hawa viamba mkumbe ndio wanachelewesha maendeleo kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini kwa mwaka huu tumeamua sasa, hatuhitaji mtu aliye, hatuhitaji si mtu kafanyaje. Mwaka huu atakayeshinda atashinda kwa uwezo wake. Haijalishi umedhamini vilabu 10, haijalishi umedhamini vilabu 20, si mwaka huu ubingwa tunauhitaji.
Kwa kweli Mnandi?
Mimi ndo nakwambia ubingwa mwaka huu tunauhitaji, sababu vinavyoendelea sasa hivi unaona ni vimvuli vya ligi. Mtu katoka kwenye hali ngumu na Mazembe Kwenye mechi tatu za kimataifa. Anajifanya yeye bingwa, anatamba kimataifa kule, ana thamani, lakini mwisho wa picha unamuona ana pointi moja na goli moja. Lakini huku kwenye ligi kuu anajifanya anarudi kwenye mechi tatu nne za ligi anashinda goli 4 4 goli 3. Hivyo jiulize hizi goli anashindaje? Kule kashindwaje kushinda goli 3 goli 4? Mbona kwenye hatua ya mchujo alishinda goli 17 mechi ngapi? Mechi 4 sio alishinda goli 17. So amechukua hela ndefu ya mama, lakini kwenye mashindano ya klabu bingwa sasa yenyewe kwenye makundi wana magoli mangapi? So na milioni 5 tu ya mama. Mbona kule walichukua hela nyingi? Maana kile kilikuwa kimvuli cha klabu bingwa. Hiki wanachocheza sasa hizi ndio ligi ya mabingwa yenyewe. Kwa hiyo unaona kabisa utofauti. Kule yale ni maji, haya ni maziwa. Na kama unavyoona hapa sasa hizi.
Au ni fitna zako tu bwana Mnandi, unawachukia Yanga tu na kuhamia kuwakandia?
Tunachukia si data ziko wazi. Kwa tunachokizungumza hapa sasa tunapotosha umma. Hawana goli moja klabu bingwa. Hawana pointi moja klabu bingwa. Wao na wale wenzao pipa wale, Mazembe. Mazembe na wao pipa na mfuniko. Wao mfuniko, Mazembe pipa. Mazembe na mbili, yeye ana moja. Na hiyo moja yenyewe aloipata wewe Bwaga Bwaga FC ama Kiamba Mkumbe. Kaipata kwa nani? Si kwa pipa. Sikaipata kwa Mazembe, kaipata kwa timu gani nyingine? Na bado kwamba yule ataburuza kia mpaka mwisho. Kule klabu bingwa ile ndio nafasi yake mpaka anamaliza mashindano. Afu sisi sasa kikatili zaidi huku tunachukua ligi, afu kimataifa kule tunataka tukachukue kombe la shirikisho. Yaani wao wakati sisi tayari tuna qualify kwenda robo finali, wao wanasuka mikeka yao Jangwani pale. Yaani wao ukitaka mikeka wae Jangwani pale, mkeka wa aina yote utaupata pale. Afu sisi tunaendelea kutwanga kule. Sababu sisi ndio wenyeji wa zile kazi. Kwa hiyo tumerudi kwenye zile kazi, kwa hiyo tutaendelea kufanya yetu kwenye zile kazi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wanachama, hiki tunachokifanya kwa sasa tuendelee nacho, tuisupport timu yetu kokote ulipo, uwe kwenye andaki uwe wapi, hakikisha unaisupport Simba Sports muda wote. Soma dua yoyote inakubaliwa, kwa sababu hapo nyuma kabla hiyo mitume haipo, watu walikuwa wanaabudu kwenye miti. Sawa, hiyo dini watu wengi watu walikuwa wanaabudu kwenye miti, wanataka mvua, wakienda kwenye miti wakiomba mvua inashuka ya kutosha. Lakini sasa hivi naenda kwenye mti kaombe mvua kama itashuka, kwa sababu tayari kuna watu wapo wanatulingania kwenye dini. Kwa hiyo sasa hizi miti tena haitofanya kazi. Kwa hiyo binafsi wewe unapopaona pako sahihi, nenda kafanya maombi. Naamini Simba yetu msimu huu inachukua makombe yote ya ndani, lakini kombe la shirikisho ndio dhamira yetu msimu huu. Kile kikombe sio cha saizi yetu kile kuna kina wenyewe, lakini tunataka tukichukue kile ili tuwafundishe waliokuwa shirikisho kwamba sisi ndio wenyeji wa klabu bingwa, huku tulipo sio kwetu. Tunakichukua kile tunatia kabatini, alafu msimu ujao tunaanza kumsaka ule National Rally. Kwa nini anachukua kila siku ile kombe? Kwa hiyo tunataka tubebe na lile ili tujenge heshima kwenye taifa letu. Haiwezi kila siku tunafika nafasi ya 7 kimataifa, alafu sisi tunapiga mark time tu tunaishia robo finali. Huu muda wa robo umekwisha, hatutaki tena robo sasa. Robo hatutaki kuzisikia tena. Sisi tunahitaji sasa hizi ni kuchukua kombe. Tumelikosa basi tuishie finali. Angalau tunajua tumenusurika kidogo kulichukua. Lakini habari ya nusu robo hatutaki. Tunahitaji finali na kuchukua ubingwa. Ndio tunachokihitaji kwa sasa hivi. Hatuwezi kuwa kwenye kumi bora alafu tukua tunapiga mark time. Hao wenzetu wamegusa mara moja, utawaona tena. Au utawasikia huko huko nyuma mwiko wanakaa huko huko nyuma, utawaona tena kule mbele. Ili kuwa dharura tu.
Bwana Mnandi, shukrani sana.
Asante, nikutakia majukumu mema.